Hello, mambo vipi? What's popping? Hii hapa ni The Package kutoka hapa Lokoma TV, na sisi ndio timu ya The Package. Tuko vizuri kabisa na leo tumejipanga kwa ajili ya kukuletea zile 5 trending stories kutoka huko mitandaoni.
Yeah.
Tunajua kutokana na ubize wako labda unashindwa kupitia mitandaoni kujua what's popping, na sisi hapa tupo hapa kwa ajili ya kukuhakikishia unapata hizo story.
Yeah.
Cha kufanya, subscribe katika YouTube channel yetu hapo kwenye Lokoma TV, lakini pia usiache kufuatilia Instagram as Lokoma TV. My name is Mr. D Patrick, napatikana hivyo Instagram. Niko na mwanangu sana hapa.
Oh. Alright, mi naitwa Aloy Sezia, Aloy Sezia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu, and please don't forget to subscribe for our YouTube channel.
Yeah.
How are you doing?
I'm very great, I'm very good.
How it's your Monday?
Nice.
I love your glasses.
Oh, thank you.
Nice. What's up?
Okay, today ni Monday fulani hivi, sisi tuko na furaha sana hapa mjengoni kama mnavyotuona na nini na nini, kwa sababu hata hizo 5 stories ambazo tumezipata zote ni za furaha.
Yeah.
So stay with us, utusikilize hapa, tukianzia na mwanadada, tunaweza kusema ni mwanamama pia anayejulikana kama Queen Masanja, aliyewahi kuwa mke wa Dr. Mwaka. Hivi sasa sio mke wake tena, lakini mwanamke huyu baada tu ya kuachana na Dr. Mwaka amekuwa ni mwanamke mwenye mafanikio mengi sana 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 sana. Yaani sijui nataka kusema nini, lakini speaking honestly, mwanadada huyu baada ya kuachana au kutoka kwenye ndoa amekuwa na mafanikio mengi sana.
Yeah.
Design kama kuna uhuru alikuwa anaukosa and then ameupata, ambao sasa hivi unafanya anapata madili mengi, including anapata kuwa influencers wa biashara za watu, anapata madili ya uigizaji.
Yeah.
Good enough, amefungua shule yake bwana, inaitwa Parkland School, ni daycare hapo. Ameifungua yeye mwenyewe, yani yeye ni mkurugenzi. This is so good, Loy.
Kabisa kabisa. Mi kiukweli ni moja kati ya wanawake ambao wanafanya kwanza ni wabunifu, umenielewa, kwenye masuala ya digital marketing, na anajua je, you know that kabisa.
Yeah, of course, yes. Yeah, sure. Anajua ku-advertise.
Na kitu kingine pia ni mpambanaji, mtafutaji, maana mpaka kufungua shule ya watoto wadogo si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana.
Yeah. Na tukisema shule, hatusemi shule, tunamaanisha school, international school, kwa sababu ina vitu vingi.
International school.
Mtoto wako anaweza akaenda pale akajifunza mambo ya hizi pianos, yani vitu vinakuwa ni vingi sana, which is very good, yani ni nzuri sana.
Yeah.
Na tukimzungumzia huyu mdada pia, huyu mwanadada, huyu mwanamke, tunazungumzia na watoto wake. Anawalea vizuri watoto wake. Jana kwenye uzinduzi wake wa hiyo shule yake amewapa nafasi watoto wake wa kutoa speech. Wale watoto wanaongea vitu vikubwa, yani watoto wanaongea vitu vikubwa like watoto wadogo, lakini mama, yani wanatoa speech imenyooka. So that's very good. Watoto wake wako vizuri na hongera kwake, amefanya kitu kizuri. Kufungua shule ni kitu kikubwa sana, so hongera kwa Queen Masanja, all the best to her.
All right. Big up to Queen Masanja. Right now twenzetu kwenye mpaka kule Nigeria.
Yeah, sure.
Tunakutana na moja kati ya wasanii wakubwa sana nchini Nigeria na Afrika nzima kwa ujumla. Nazungumzia OBOB Davido. All right.
Yes.
Ni kwa kawaida sana sasa hivi kuangalia na kusikia vituo vya redio pamoja na television kucheza nyimbo za Davido huko nchini Marekani. Lakini juzi tena nimeona kama vile kuna business partnership moja ambayo ilikuwa inaendelea kati ya kituo kimoja cha radio cha Hot 97 Marekani msimu huu wa summertime.
Yeah.
Wengi mtakuwa mnaelewa ninachokizungumza hapa. Sasa kuna story ambayo imetoka ya kwamba onyesho la msanii kutoka Nigeria Davido ambalo limefanyika katika ukumbi wa Madison Square Garden kule New York City Marekani, ambalo lilifanyika miezi michache nyuma iliyopita, nazungumzia mwezi Aprili, ambalo lilikuwa limetengeneza kiasi cha dola shilingi za Kitanzania bilioni 2.1.
Yeah.
That's a lot of money.
A lot of money.
Na zaidi ya kwa maana ya kwamba ukipiga kwenye US dollars ni kama dola 809,689. Umeelewa? Yeah, dola 800,000 is a lot.
It's a lot. Lord, huo mpunga mrefu kabisa.
Dola 800,000 si mchezo. Umeelewa? Ndani ya usiku mmoja. Kwa hiyo ukikalculate za Kitanzania ni kama shilingi bilioni 2.1, na Davido aliuza zaidi ya tiketi 10,185. Big shout out to Davido. Na of course, mbali na hapo, kumbuka albamu ya mwisho ya Davido ambayo aliiachia ilikuwa inajulikana kama Timeless album ambayo ilitoka mwaka 2023 na bado inaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye his big platforms ambazo watu wanapenda kustream music kutoka kwa Davido.
3. Yeah, that is so good.
Alright, hizi ni baraka by the way.
Alipata mtoto, umeelewa?
Yeah, ikatokea but yeah.
Amepata watoto by the way, mapacha baada ya yule mmoja kufariki kwa ajali ya maji.
Yeah, sure.
Kwa hiyo Mungu amempa mara mbili.
Mara mbili.
Wazungu watu wanasema double double.
And story kama hizi, story kama hizi ingekuwa ile kizamani zamani ndo zile zinazokaga kwenye Bible.
Yeah.
Yaani kwamba miujiza fulani hivi imetokea ya mtoto mmoja amefariki afu Mungu akampa damu.
Yes. Imetokea.
That is very good. Na tukimzungumzia Davido kwenye upande wa burudani huko nchini Nigeria, design kama tunamzungumzia Diamond kutoka kwa hapa Tanzania, kwa sababu hii Komasava, tukichukulia mfano kwa Komasava, inapigwa sana nchi jirani, kwa hiyo ina nafasi ya kumfanya Diamond ajulikane na kupata mashow makubwa kama ambayo ameyapata Davido.
Yeah. Tanzania. All right. Tuanze kwenye story ya tatu.
So hongera kwa Davido. Na kwenye story ya tatu bwana, ni kuhusiana na Mose Iyobo pamoja na Mashalove. Kuna skendo ambazo zilitokea hivi karibuni kuhusiana na Mashalove kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Tosi, yani ndugu wa Diamond Platnumz. So kupitia picha ambazo zimepostiwa na Mose Iyobo, ambapo Mose Iyobo ameposti picha akiwa na Mashalove ameweka pozi fulani hivi la mahaba, lakini pia ameongezea pale chini kwa kumuita Mashalove Mama Cookie. Imagine. Cookie ni mtoto wa Iyobo, lakini Iyobo amembatiza Mashalove jina la Mama Cookie.
Okay. Mashallah.
This means that kuna kitu kinaendelea hapo.
Unataka
Na Mashalove design kupitia hii picha kwamba watu mwanzo walikuwa wanadhani kwamba Mashalove wanatoka na Tosi, lakini kupitia hiyo picha ambayo imepostiwa na Mose Iyobo imeonyesha uhalisia uliokuwepo ya kwamba Mashalove yupo katika mahusiano na Mose Iyobo.
okay.
Hii kapo imekaaje Loy? Wewe kwa mtazamo wako, wewe mtu wa muda muda kwenye entertainment, say something.
I don't know, but mapenzi ni mapenzi, huwezi jua, lakini ninachokiona mimi sidhani kama inaendana kivile.
Hawajaendana. Kwa nini unahisi Mose anaonewa au Masha anaonewa?
No, nahisi kama Masha ni mginjangi. Sasa sijajua kama zile mishemishe za Mashalove ataweza kuzimudu Mose Iyobo. Maki Mose ni mzee wa sarakasi na si kuzungumza. Masha mtoto wa mjini, umenielewa vizuri.
Oh yeah. Nakuelewa.
Sasa sijui itakuwaje, I don't know. Hebu tuachie mashabiki sasa hivi wa drop your comment kama kweli couple ya Mashalove pamoja na Mose Iyobo iko poa ama ni aje.
Nyie tuambieni hapo chini.
Alright, now tuanze to New York, tuanze to Marekani. Tunakutana na moja kati ya mabilionea rappers billionaires kutoka Marekani. Nazungumzia Jay-Z, Baba Blue Ivy, ambaye ndo mume wa Beyonce. Big shout out to Jay-Z ambaye inasemekana kwamba Jigga ametoa zaidi ya shilingi bilioni 791 kwa ajili ya mchango wa elimu. Sasa ambaye ni tunazungumzia Jay-Z ambaye ameanzisha kampeni ya kuboresha na kukuza elimu kwa vijana na mafunzo katika jimbo la Philadelphia nchini Marekani. Sasa kampuni hiyo ilitangaza mkakati, nazungumzia kampuni ambayo iko chini ya Jay-Z, Roc Nation, Ijumaa ya weekend hii hapa, na itasaidia wanafunzi kiasi cha dola milioni 300 sawa na bilioni 791 kama ada ya kufadhili masomo. Msaada huo umelenga kusaidia watoto wasiojiweza katika suala la masuala ya elimu. So dola milioni 300 ni kitu kikubwa sana.
Okay. Kikubwa sana.
Na ukiangalia kwenye net worth ya Jay-Z, it's not a big deal.
Yeah, sure. Na tukizungumza
Umeelewa? Na sidhani kama ile hela inatoka mfukoni kwake, kwa sababu tayari ana vyanzo vingi vya uzungushaji wa fedha, na miongoni mwa wasanii ambao wako on the rooftop kwenye utajiri, yani richest hip hop, wasanii wa hip hop ambao ni wanatengeneza pesa nyingi, yeye yuko kwenda kwenye zile top 5.
vingi vya pesa. Okay. Okay, na ni mtu mwenye impact kubwa.
Yes.
Kwa hiyo kufanya kitu kama hiki ni kikubwa in one way or another, lakini pia ni kawaida kwa mtu mkubwa kama yeye.
Yeah, you know that.
Yeah.
That's right. Story ya mwisho inakwenda kwa Beka Flavour. Alright, Beka ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na kitu anachoalika inajulikana kama Wimbi Upendo.
Okay.
Umeelewa? Na hii Wimbi Upendo ameinvite watu kibao sana siku ya leo ya tarehe 10. Sijajua ni nini, either ni nyimbo ama ni baby shower ya Happy. Kwa sababu ukiangalia kwenye ukurasa wa Happy ambaye ni baby mama ya Beka Flavour ameachia picha, she's pregnant by the way.
Okay.
Itakuwa ni mtoto wa pili, eh?
Yeah, sure.
Sasa I don't know, is a boy. Ameweka vi emoji vya boy pale or a girl, I don't know, make ameweka emoji ya boy.
Okay. Oh.
Sasa sijajua mtoto anayekuja it's a boy. I don't know, I have no idea, na bado hajatuambia kwamba ni nini exactly ambacho kinafanyika siku ya leo ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2024.
Okay. Anachotaka kukifanya. Okay.
Beka Flavour pamoja na timu amealika mpaka watu wa Ija, Tamthilia, watu media houses, na ndio ambayo imefanya kuwa big sponsorship kwenye hiyo event ambayo inafanyika this night.
Okay. So this night kama kutakuwa kuna event kuhusiana na Beka Flavour pamoja na mke wake, na wewe unatamani kujua ni event gani hiyo, tu follow pale Instagram kama Lokoma TV. Sisi tutakuwa update mapema sana kuhusiana na iko kitu kinachoendelea kwenda kwa kutokea.
Yeah,
Lakini pia cha kufanya kizuri zaidi ambacho don't ever forget to do that ni kuhusiana na wewe kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, ilikuwa moja kati ya mshikaji wetu, kwa sababu hapa ndo uwanja wa burudani. This is the package, na sisi tunahakikisha unapata burudani, na kama tunahakikisha unapata burudani, be our friend basi subscribe hapo ili tuende sawa.
that's right. Yeah.
My name is Mr.
All right.
D Patrick, unanipata hivyo Instagram. Nilikuwa na mwanangu sana Alois Zia Mahons. Till next time, we sign out.
All right.
The package.